Basi leo kwenye tamthilia hii hapa nimegundua kitu ambacho wengi hawajakiona na hawajakinotice. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Kevin hakuwahi kumwambia bibie Mary kwamba anampenda? Hii ni kwa sababu Kevin ni kweli hakuwa anampenda bibie Mary kwa wakati ule, lakini kwa sasa ukitazama tu sura ya Kevin, the way anavyotabasamu na kurudisha kumbukumbu ya nyuma, the way ambavyo aliweza kumvisha pete binti, inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa Kevin ameufungua moyo wake na ameamua kumpenda kabisa Mary. Na hii hapa sio uongo, na kwenye sini hii ama sehemu hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba Kevin hapo alipo moyo wake unadunda dunda, mapigo ya moyo yanakwenda mbio kwa sababu ya bibie Mary. Hii hapa ni taswira nzuri sana kwa watu ambao wanaifuatilia tamthilia hii hapa ya Ndoa Yangu. Sasa angalia jinsi ambavyo watu wanafanya surprise kwa watu. Yaani sio unakuja unamwagia maji mtu eti ndo happy birthday yake. Lazima uangalie huyo mtu unayemwagia maji ni nani yako. Ni rafiki yako sawa, mwagie maji. Sasa mpenzi wako unamwagia maji kweli? Hapana. Sasa episodi hii hapa itakwenda kutujuza namna ambavyo watu wanafanya surprise kwa wapenzi wao na the way ambavyo Kevin atamsurprise mke wake. Hii itakushangaza. Sasa endelea kuifuatilia tamthilia hii hapa ya Ndoa Yangu. Lakini tukumbuke kwamba sehemu ya furaha ya watu wawili, I mean Kevin pamoja na Mary, lazima kuna kigagula humo ndani, na kigagula sio mwingine ni mama mkwe wa Mary na mama yake mzazi na Kevin. Sasa kusema kweli, Kevin katika episodi hii ameonekana kuwa na furaha zaidi ya zile episodi zote zilizopita. Kama tulivyoweza kuona episodi zingine zote zilizopita, Kevin hakuonyesha tabasamu lake kabisa. Sasa unafikiri ni kwa nini Kevin hakuonyesha tabasamu lake katika episodi zilizopita? Ni kutokana na kwamba alikuwa yuko stressed out, yani mama zake wawili walikuwa wakimchanganya. Sasa katika episodi hii hapa mambo yamekuwa tofauti kidogo, na hii ni kutokana na kwamba tayari kuna chembe chembe za upendo kwa bibie Mary anazo Mr. Kevin, na kama tulivyoweza kuona ameweza kutoa zawadi ambayo hii hapa imewagusa watu wengi sana, na itakuwa ni funzo kwa watu wengi ambao wanapenda kutoa zawadi za kiss ama kufanya mapenzi kwenye siku za birthday za wapenzi wao. Yaani utasikia lijanaume linamwambia demu eti twende guest nikakufanyie surprise. Akienda kule guest linaenda kumfanya nini? Linaenda kumzagamua. Sasa tazama humu ndani namna ambavyo watu wanatumia njia nzuri katika kusurprise wapenzi wao. Sasa leo nimegundua na ninaamini watu wengi mmegundua kitu hiki hapa ambacho kilikuwa kimejificha kwa muda mrefu, na hii sehemu bwana imenigusa sana na imeniumiza sana kwa kweli, kutokana na kwamba kumbe Seba ambaye anajiita kwamba yeye ni mjomba wake na nani na Mr. Kevin, kumbe ndiye baba yake mzazi na Kevin, kutokana na kwamba yeye ndiye aliyeweza kumbaka mama yake kipindi kile. Sasa tazama namna ambavyo mambo yanakwenda kuwa magumu katika episode zinazofuata. Sasa Linda aliolewa na mwanaume ambaye alimbaka mdogo wake Maya. Sasa angalia ambavyo huu mchezo unakuwa kwenda mtamu na mzuri zaidi kwenye episode hizi hapa. Yaani kumbe Uncle Seba ndiye baba yake mzazi na Kevin. Watu wengi mlikuwa mnakifahamu hiki kitu? Hapana, leo ndo umekitambua. Sasa endelea kuifuatilia tamthilia hii hapa kwa sababu mambo mengi mazuri yanakuja. Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea humu? Kwa sababu mama yake na Kevin amejibebisha kwa Uncle Seba bila ya kujua kwamba Uncle Seba hakuna kitu asichokijua kumuhusu yeye. Yaani kiufupi yeye ndiye aliyeweza kumbaka kipindi kile. Unafikiri mama yake na Kevin akigundua kwamba shemeji yake Seba ndiye aliyeweza kumpatia mtoto Kevin, mtoto wa haramu inavyosemekana kwake yeye, ni kitu gani ambacho atakifanya ama ni hatua gani ambayo ataifanya? Na Uncle Seba alionekana kulegeza kamba kabisa, anaonekana kabisa yuko tayari kuweza kuingia kwenye mahusiano na bibie Maya. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini kwa maoni yangu ni kwamba hii episode bwana imetujuza siri nyingi ambazo zilikuwa zimejificha. Na siri ya kwanza tulikuwa tufahamu kwamba Kevin anampenda Mary, leo tumegundua. Na siri ya pili tulikuwa tufahamu kama Seba ambaye alikuwa anatambulika kama mjomba wake na Kevin, yeye ndiye baba yake mzazi wa Kevin, tulikuwa tufahamu, lakini leo tumefahamu. Hapa kuna sehemu Kevin amekosea kidogo, yani amenikosea hata mimi. Unajua amekosea wapi? Na hii ni mara baada ya Jordan kuweza kuingiza maneno ya kejeli, maneno ya kuonyesha dharau kwa mke wake na Kevin, akasema kwamba hamfai. Sasa Kevin kwa nini anaambiwa maneno haya kwamba mke wake hamfai, amwache atafute mwingine, kwamba anamletea nuksi, na ni kwa nini amempiga kibao? Sasa hii ndo sehemu ambayo kwa kweli imeniumiza sana. Kevin hakutakiwa ampige kibao, alitakiwa achukue gongo ama upanga halafu ampige kichwani mtoto huyu apate akili sawa, kwa sababu inaonekana bado maziwa bado yanamchanganya. Yani kiufupi bado harufu za maziwa ziko hapo kwenye mdomo wake. Yani kiufupi Jordan hajakuwa. Sasa hilo kofi pekee halikumfaa kabisa. Yani Kevin alitakiwa muongeze na mijeredi mitama hapo. Sasa kitu kingine ambacho Kevin amekichochea, amechokea chuki zaidi kwa Jordan pamoja na mamake mzazi. Sasa kwa sababu hiyo tunafahamu kwamba Kevin ana ulinzi kwa sasa kutokana na kwamba huyu mama huyu ana mipango mikubwa, na hapo alipo ametegesha rekoda nyingi sana. Kwa hiyo kila anachokifanya Kevin huyu mama anakifahamu. Sasa kaa na mimi, endelea kunifuatilia, nitakujuza ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea hapo mbele, na ni kwenye episode inayofuata ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, kutokana na kwamba tayari Kevin amechochea moto kwa watu hawa wawili, yani Jordan pamoja na mama yake mzazi. Kuna kitu ambacho wanakiplani wanakwenda kukitengeneza ili kuweza kumharibia nani? Kevin. Na hiyo ni kwenye nini? Kwenye siku ya birthday ya Bibi Mary. Kuna kitu ama kuna tukio ambalo linakwenda kutokea ambalo sio zuri kabisa, kutokana na kwamba kwa sasa bwana, vita imekwenda kuwa chungu, yani vita imekwenda kupamba moto kati ya mama yake na Kevin pamoja na mwanaye mwenyewe wa kumzaa. Nikwambie tu kwamba yani mambo yatakayokwenda kutokea kwenye birthday hiyo yatakuacha mdomo wazi. Sasa ili asikuache mdomo wazi, inabidi uwe makini. Yani kiufupi ni kwamba endelea kukifuatilia hiki kitu. Sasa kitu ambacho pia ni kile kile ambacho ningependa tukizungumzie ni concept ya Kevin kuweza kuonyesha tabasamu mbashasha, yani tabasamu kitaalamu ambalo tunaliita tabasamu mtamanio. Ili tabasamu ni tabasamu la kuonyesha kabisa kwamba yuko in love, yani ame fall in love deeply. Kama ni kuingiza mikono, hajaingiza mikono tu, kaingiza na miguu yote kwa bibi Mary, yani kwenye moyo wa Mary. Sasa Kevin bwana, I say nikwambie tu hongera sana kaka, kutokana na kwamba hii kitu umetuandalia ni nzuri sana. Yani nikwambie tu kwamba usisahau kulike video hii, usisahau kushare video hii na usisahau kusubscribe kabisa kwenye channel hii.
Kuna kitu ambacho nadhani hamjakigundua wengi, ila mimi nimekigundua hapa. Sasa unafikiri Lily amefanya vizuri kuweza kumwambia Mary watoke? Na ni nani aliyeweza kumwambia mama yake Kevin kwamba kuna birthday inaongelewa hapo?
Kevin
Yaani hii inamaanisha kwamba rekoda zote ziko ndani, lakini kuna rekoda ambazo huenda ziko kwenye mwili wa Kevin ambazo hajafahamu bado, kutokana na kwamba swala la birthday Kevin pamoja na Lily waliongelea nje, hawakuongelea ndani. Na sisi tunafahamu kwamba Jordan pamoja na mama yake walitegesha zile rekoda ndani tu, sio nje. Sasa ni kwa nini wameweza kupata taarifa kwamba kuna birthday party inayokwenda kufanyika kumhusu Bibi Mary? Sasa hiki ni kitu ambacho mashabiki wengi na wapenzi wanaoifuatilia tamthilia hii hapa ya Ndoa Yangu hawakuweza kukigundua na hawakuweza kunotice. Sasa haya ni makosa ambayo yamefanyika humu ndani. Yaani kiufupi ni kwamba tayari mama kashajua kuna birthday ya nani? Ya Bibi Mary. Sasa kitu ambacho kinakwenda kutokea kitakuacha mdomo wazi, ndugu mpenzi mtazamaji. Yaani kuna plani ambayo ni ngumu na ni mbaya imeandaliwa dhidi ya maisha ya Mary. Sasa unafikiri watu hawa watafanikiwa? Na kama ungekuwa ni Mary, ungefanya nini? Ungechukua hatua gani pindi ambapo unafanyiwa surprise ambayo hujui inahusiana na nini? Na pia ni kuombe ndugu mpenzi mtazamaji, niambie kitu kimoja kuhusu haya mahusiano ya Jordan pamoja na Mary, lakini pamoja na Vai. Unafikiri Jordan moyo wake uko wapi? Kwa sababu tunafahamu Jordan alikuwa anampenda sana Mary, lakini kuna mwanamke mwingine ameingia hapo ndani. Jordan ameonyesha kuonesha hisia za kumtamani huyo binti. Yani kiufupi ni kwamba Jordan kwa sasa hamtaki bibi Mary. Hii inamaanisha nini? Ni nani anayekwenda kuwa mpinzani wa Kevin? Kwa sababu hii hapa itakuwa kama hainogi. Yani kiufupi kwenye mapenzi lazima yupo mpinzani anatakiwa kuwepo. Sasa kama humu ndani hata kuwepo mpinzani, wa mahusiano ya Kelvin pamoja na Mary, hiki kitu ninafikiri hakitapamba moto, kwa sababu kama tunavyofahamu hata kwenye maisha ya mziki, Diamond asipokuwepo basi Alikiba awepo. Sasa wote wasipokuwa na ushindani, unafikiri mziki utakuwa mzuri? Hapana. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na usisahau kusubscribe kabisa.